Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ayuha sada, kama tushahiduna fi hadhihi al-ayati sharifa anna ar-rihlata al-ardiyya kana ibtida'uha masjidun au kana ibtida'uha masjida wa kana al-intiha'u masjida. Limadha? Lianna at-tarbiyata as-sahihata la takunu illa fi al-masajid fi buyutin adhina Allahu an turfa, wa kama qaraa al-akharun fi buyutun adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu. Wa idha sa'alaka sa'il man alladhi rafa'a buyutu faqul al-buyutu marfu'un bi'idhnillah. Qala fi buyutun adhina Allahu an turfa'a fahuwa marfu'un bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Fata'alu ma'ana nastamti'a wa nastafida min hadha al-liqa, wa nas'alu Allah al-azim al-karim al-jalil an yufidana fiha wa an yubarika lana fiha wa an yajma'ana fil janna al-firdaus kama jama'ana fi hadha al-masjid al-mubarak. Watukufu wa Islamu, natangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nafuatisha kwa kumuombea ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye yeye ndiyo mwenye safari yake na ndiye aliyetukusanya msikitini hivi sasa, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Iko nukta ambayo ningependa niiseme leo. Najua ilishasemewa min qablu, lakini na leo niiseme na mabwana wako hapa waisikie. Katika tuliobahatika kuyajua, wallahu a'lamu, kisa cha Isra na Mi'raj kimebeba sehemu kubwa ya dini yetu ya Uislamu. Qadiyat al-Isra wal Mi'raj laysat qadiyatu ar-rihla faqat, bal innama hiya qadiyatu al-Islam bi asriha. Uislamu unatazamwa na unakutwa ndani ya kisa hiki. Ni kisa kinabeba dini yetu, ni kisa ambacho ni dharura Waislamu kukijua, ni kisa ambacho kusema kweli haikuwa iwe sawa kizungumzwe mwezi wa Rajab tu mara moja katika kila mwaka. Sisi ni Waislamu, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na Uislamu wetu una nguzo, na nguzo kubwa katika nguzo hizo ni sala, na sala ndilo jambo lililopatikana katika kadhia hii. Lastu adri man alladhi mana'ana, simjui aliyetukataza hichi kisa kuzungumzwa mwaka wote, aliyetuzuia hayo sijui. Kwa nini isiwe kama ada ya zile hafla za mawalid zilizofanyika miaka ya nyuma, miaka ya zamani, na hasa hiyo zamani niloiwahi mimi, ilikuwa kila jambo likipatikana furaha yetu ni maulid. Akizaliwa mtoto basi shukurani yetu ni maulid. Siku ya saba mtoto anatolewa kwa hakika ni maulid. Ikiwa watu wamelima wamevuna ni maulid. Ilikuwa kila pahala ni maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taban Ikifika Rabiul Awwal, kwa kuwa ndiyo msimu wake, yanakuwa ni mawalidi hasa, lakini maulidi yakaendelea. Na miaka hii inajaribu kurudi ile sura ya zamani. Siku hizi maulidi sio mfungo sita tu, siku hizi maulidi ni mwaka mzima. Walhamdulillah, hakuna siku isiyokuwa na maulidi. Juzi hapa Dar es Salaam, siku ya Jumamosi, kulikuwa na maulidi 9 sehemu tofauti na tumealikwa. Jana Jumapili kulikuwa na maulidi 5. Leo ziko maulidi na tumealikwa. Alhasil, maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam limekuwa ni jambo endelevu kwa mwaka mzima. Mal hadaf? Malladhi yani hadha? Lengo kubwa sana ni kufanya Waislamu katika asri hii wamtambue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili wampende, wamkubali, wamuadhimishe, wamtukuze, kwa sababu yeye ndiyo baraka yao, ndiyo salama yao, yeye ndiyo hadhi yao na ndiyo fahari yao. Kwa hiyo maulidi yanakuwepo muda wote na ni kheri. Sijui tumezuiliwa na nani kisa hichi iwe hatukifanyi mpaka ingie Rajab. Na ikiingia mwezi wa Rajab sura ni kama hii, zinakuwepo dukaikat ya sira ambazo hazitoshi kueleza kwa kina jambo kubwa kama hili la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumbukumbu yangu ni kwamba katika safari hii kuna nukta 9, tisatu niqat mawjudatun fi hadhihi alqadhiya, ziko nukta 9 muhimu, na kila nukta moja inataka ipate masiku kuieleza nukta moja moja, na kwa maslahi ya wakati nazitaja majina nukta za jambo hili. Ya kwanza ndo hii niloambiwa niisemee, ni sababu za safari. Hii safari inazo sababu zilizoisababisha ikawepo. Kueleza hizi sababu ni muhadhara wa kutosha peke yake kujitegemea, muhadharatun mustaqilla bidhikri asbabi hadhihi rihla almubaraka, yataka muda kueleza sababu tu. An-nuktatu thania, nukta ya pili ndugu Waislamu, ni maandalizi ya safari. Nyote mnajua kila safari ina maandalizi yake. Hata sisi tunapotaka kusafiri tunafanya maandalizi. Atanunua mtu begi, atatengeneza nguo zake vizuri, masurufu ya safari wa hakadha. Kwa hiyo kuna nukta ya pili ya kueleza maandalizi ya safari yalikuwaje, nini kilifanywa, kwa sababu mwenye safari yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Palitayarishwa nini kabla mtume kusafiri? Ni nukta inayojitegemea. Nambari tatu ni sasa kuanza safari ya ardhini, rihlatun ardhiya, ni safari hii ya ardhini na yale yaliyoonekana kwenye ile safari ya ardhini. Safari yenyewe sio karibu, kutoka Makka mpaka Falastini. Amesema al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, almasafatu baina masjidaini, yani min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, almasafatu bainahuma 850 kilometran qata'aha an-nabiy fi aqalla min tarfati aynin biqudrati man la yaghfal wala yanam. Umbali wa kilomita 850 mtume kasafiri hapa ardhini. Yataka uelezwe na yaliyopatikana hapa ardhini ni yepi? Ni nukta inayojitegemea. An-nuktatu rabia usuluhu Bait al-Maqdis, ni bwana mtume kuingia pale Falastini. Ameingiaje? Amewakuta kina nani pale Falastini? Kumefanywa nini? Yaliyofanyika pale Falastini kabla ya kuanza safari ya kwenda mbinguni ni muhadhara mahsusi wa kugharikisha masaa kueleza yaliyojiri pale Falastini. Lakini nukta ya tano ndugu Waislamu, sasa ni miiraji yenyewe, ni safari ya kuelekea mbinguni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sasa anaelekea mbinguni. Hapa kuna maelezo ya muhadhara wake ilivyoanza safari ya kwenda mbinguni. Kuna mazungumzo ya kuieleza hiyo miiraji yenyewe, auswafu zake. Ni muhadhara wa kueleza Waislamu wakapata kujua. Na baada ya hapa Ndiyo kufika mbinguni na kuingia mbingu moja baada ya nyingine. Ila aina? Ila an wasala an-nabiyyu ila sidratil muntaha, mpaka bwana mtume anafika sidratil muntaha, na yaliyojiri ni nukta peke yake mpaka alipofika katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka anakabidhiwa hizo zawadi. Nukta namba 6. Sasa mgeni na mwenyeji wake wamekwisha fika mahala pa mkutano wao. Ameshafika bwana mtume kwenye arshi ya Mola wake, na ndicho kituo alichoalikwa kwenda. Ameshafika mahala pa safari yake. Amefikaje? Amezungumzaje na Mola wake? Amepewa zawadi gani? Kaelekezwa mambo gani? Na hapa kuna maneno mazuri yaelezwe baina ya kuwa amemuona bwana mtume Mola wake au hakumuona. Hapa panataka maneno ya kunjuliwe kidogo ili Waislamu wapate faida. Nukta ya 7 ni kurudi kwake ardhini, ni safari ya kurudi ardhini. Kullu riwayati almawjuda fi hadhihi alqissa almubarak, riwaya zote unazozisikia zinakubaliana ya kwamba safari ya ardhini mtume kaenda mara moja tu mpaka Falastini. Akitoka zake mbinguni hakurudi tena Falastini kwa ajili ya kumpanda Buraku kurudi Makka. Buraku ametumika kutoka Makka ila al-Masjid al-Aqsa. Wa baadama tammat almunasaba walmuhimmat samawiya, mtume katoka mbinguni moja kwa moja amerudi zake Makka. Inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taraka al-makana alladhi kana yanamu alayhi ma zala dafian kama taraka. Taamal alwujuda bi'aini fikrin tara ad-dunya ad-daniyata kalkhayali wa kullu al-kainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali ma baina ghambati aynin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Mtume karudi zake bila kupita Falastini. Ilikuwaje? Kwa nini hakupita kule mara ya pili? Ni nukta ya kuelezana hiyo. Lakini nukta namba 8 ni mtume kashafika Makka. Amefika Makka siku ile alfajiri na amekutana na vituko na mauzauza ya watu yakiongozwa na Mughira bin Hisham al-Makki, Abi Jahl al-La'in, na mambo ya ubishi yaliyojiri hapo. Ni nukta ya kuelezwa hiyo, muhimu kabisa kujulikana. Lakini mwisho na wala sio mwisho kwa umuhimu, sasa ni kuhimizwa na kuelezwa watu kudumu na kupokea na kutekeleza amri ya swala tano ambayo ndio Mwenyezi Mungu amempa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa kullu hadhihi niqat kullu nuqtatun mustaqilla, kila nukta inajitegemea na inataka muhadhara wake maalum kabisa. Vidakika hivi haviwezi kututosha kueleza jambo kubwa kama hili, lakini wanawachuoni wamesema na maneno yao tumeyapata, wanatuambia ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu, wa fi riwayati sahiha ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, kisichopatikana chote hakiachwi chote, au kisichopatikana chote uchache wake pia hauachwi. Fa ala sabili almithali, ikiwa maisha yako ndugu Muislamu kwa siku, ili uone umeishi vizuri na umefurahi maisha nyumbani ni sawa, ilikubidi upate shilingi 10,000 mathalan, ukaamka ukahangaika mpaka muda fulani ukaambulia kupata shilingi 3,000. As'alukum su'alan, kwa kuwa ilichotakiwa ni 10,000, wewe umepata 3, hizi 3 utaziwacha? Utasema mimi natakiwa nipate 10, hizi 3 sizitaki tena. Utachukua 3 utawacha, utasamehe 3 ndugu Muislamu, au utaziwacha? Hamjui mtakachofanya. Ya lengo lako 10,000 umepata 3, utafanyaje? Kwa nini na unataka upate 10? Ma la yudraku kulluhu la yutraku kalluhu. Kwa hivyo na sisi hichi kichache hatukiwachi. Ndugu Waislamu, mwaka wa 10 fil am al-ashir min al-bi'tha ala ar-rajih ma qila fi maidani tarikh, mwaka wa 10 Tokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam apate utume mwaka wa 10 wa bi'tha, Mtume ana miaka 50 ya umri wake. Akiwa na miaka 50, biikhtilafi riwayat, huu mwaka wa 10 alipata misukosuko mikubwa mitatu. La kwanza, alifiwa na mke wake mpenzi Bi Khadija ridwanullahi ta'ala alaiha. Mwana Khadija alifariki katika mwaka huu. Thumma madha, na katika kufariki Bi Khadija ndiyo msiba ambao alionekana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam analia kilio cha sauti. Mtume katika maswaibi akilia huwa hatoi sauti, yanabubujika macho yake tu, na ndio alivyotuambia wakati wa msiba, alqulubu tahzanu waluyunu tadma'u wala naqulu illa ma yurdi rabbana. Macho yanabubujika machozi. Mtume alikuwa hapigi makelele wakati wa msiba, lakini kwa kufiwa na Bi Khadija, Mtume alishika kichwa akalia kwa sauti na ukelele, watu wote wakasikia. Fasuila ma hadha ya Rasulullah, atabki jaz'an min almaut, unalia hivi kwa sababu gani na wewe umefadhaika na kifo ya Rasulullah? Ameshuka Jibril kutoka mbinguni, anamwambia ya Muhammad, la tahzan ala Khadijata fa Khadijatu fil janna fi baitin min dhahab la nasaba fiha wala ta'ab. Usihuzunike ya Rasulullah, mkeo Khadija kashafika peponi tayari, anakusubiri mke wako huko kwenye jumba la dhahabu. Kifo hichi kimempa huzuni sana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La pili, huu mwaka alifiwa na mtu aliyemlea na kumhami kwenye wakai za hilaki nyingi mno, anaitwa Abu Talib, babake mzazi Saidina Ali karramallahu ta'ala wajhahu. Akafariki Abu Talib. Abu Talib yataka aelezwe namna ilivyofanywa kazi na mikono yake ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na shari za Makuraishi. Mwaka huu baada ya tabu zote hizo, katika yaliyojiri mwaka huo, Mtume baada ya kuona dhiki imezidi kuwa kubwa hapa Maka, kudharauliwa, kukejeliwa, kutukanwa, hata mpaka kufikiriwa kuuliwa, na misiba hii niliyoitaja, alitoka zake Maka akenda Taif. Alikwenda Taif kwenda kufanya da'wa kule Taif. Alipofika kwa watu wa Taif, walimfanyia mambo magumu na mabaya kushinda huku Maka. Walimwambia Mtume maneno mabaya, lakini mara walianza kumpopoa bwana Mtume kwa mawe. Ramauhu bila ahjari, yani kama vile nyie mnavyompiga mawe kibaka hapa mtaani, ndio alivyofanywa Mtume kule Taif, mpaka akajeruhiwa, akawa anabubujika damu kwenye mwili wake. Wamekuja malaika wa milima, wanamwambia tumetumwa sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, fakul ma tasha, sema utakalo tutafanya, tuwafunike watu wa Taif na hii milima miwili hapa. Wanaojua Taif wanajua milima hii, na mie mmoja wao. Malaika wamewaambia tufunike mji wa Taif, wagharikishwe watu hawa. Itizame samaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaifa law kunta anta hinaha, ma alladhi kunta fa'ilan ya akhi alfadil. Ungekuwa we siku hiyo umekwenda ugeni mahala, wale wenyeji wamekataa kukupokea, bali wamekupiga kwa mawe, wamefika watetezi, na watetezi wenyewe ni malaikatu Rahman ambao tumetajiwa na Qur'ani. Malaika wa Mungu ni nani? Ghiladhun shidadun la yasuna Allah ma amarahum, wanataka kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kawaambia da'uhum inni la arju an yukhrijahum min an yukhrija min aslabihim man yu'minu bi au man yatawalla. Hawa msiwadhuru, msiwafunike na milima. Hawa kama hawaniamini mimi nataraji watazaa watoto hawa, nasubiri kizazi chao. Hawa wakizaa mtapata watu watakaomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali mwisho kawaombea dua watu wa Taif, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu Ya subhanallah, hadhihi samahatu nabawiya. Watu walokupiga mwisho unawaombea dua ndo jaza yao. Ungalikuwa wewe ungewafanyaje watu hawa? Vituko hivi vyote hivi nilivyovieleza vilisababisha jambo kutokea, na lilitokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nalo ni kuamua kumliwaza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi mtume aliwazwe, na maliwazo alipewa maliwazo mawili. Liwazo la kwanza ilishuka Suratu Yusuf. Suratu Yusuf imeshuka kwa ajili ya taslia li Rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaambiwa Mwenyezi Mtume katika Surati Yusuf, ikiwa we unapingwa, in kadhabuka faqad kudhiba rusulu min qablik, ikiwa wamekupinga hawa walishapingwa mitume kabla yako wewe. Kuwa na subira, stahamili. Imeshuka sura hii kumliwaza bwana mtume. Liwazo la pili ndiyo Allah alipoamua kumsafirisha mtume wake mbinguni, kana kwamba anamwambia ikiwa wanadamu ardhini wamekudharau, hawakutaki, hawakuheshimu, hebu njoo mbinguni uione heshima yako, njoo huku mbinguni uone unavyothaminiwa, njoo uone daraja yako huku, ikiwa ardhini wamekukashifu kiasi hichi. Ndugu Waislamu, sababu za safari hii ni nyingi na zimeelezwa na ulama almuarrikhin, lakini kubwa ya sababu hizo ilikuwa ni Mtume Muhammad kuliwazwa. Ni safari ya maliwazo, sababu ni mtume wetu kuliwazwa. Na katika kuliwazwa huku ndo unaiona wazi wazi sharaf, unaiona karam, adhama, unaona makana wa manzila, heshima, hadhi na thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikimkuta misukosuko, mwenye kumliwaza ni Mola wake. Mwanadamu ambaye wanadamu wakimtukana, anayejibu yale matusi ni Mola wake. Mwanadamu ambaye ikiwa ameonewa anataka kutetewa, mtetezi wake ni Mola wake. Ndio amesema katika surati Tauba, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi hamtomtetea basi Mwenyezi Mungu mwenyewe alishamtetea mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa niliulizwa sababu ya safari hii ilikuwa kitu gani, fa ana ujibu ala janahi sur'a, sababu ya safari hii ilikuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.